Kwenye kesi ambayo kumbukumbu zetu mtarejea kwamba ilikuwa imetupiliwa mbali na mahakama na bado tunaendelea kusisitiza kwamba hii ni kesi batili kabisa, yenye madai batili, yenye uharamu ndani yake. Sasa kama chama tunasisitiza kama jinsi ambavyo mawakili wetu wameongea leo, tunaiona nia ovu ambayo inafanywa na watesi wetu, nyuma yao wakiwepo watu, mfumo, na ushahidi tumeuona hata leo mahakamani jinsi ambavyo mawakili upande wa Said Issa na wenzake, jinsi ambavyo wamekuwa na uharaka wa kutaka kesi hii leo ilikuwa inatajwa, lakini kwa sababu nyuma yao wana nia ovu, wamekuwa na uharaka mpaka wakataka kuleta maombi ambayo yana gharama kubwa sana kwa chama, kwa taifa, kwa chama kikubwa cha siasa nchi hii, wakitaka chama kisitishwe kufanya shughuli zake, kisitumie rasilimali zake. Huu ni ubatili, na kama ambavyo mawakili wetu wamesema, safari hii hili jambo tutatembea nalo mlalo mlalo. Said Issa na wenzake wajue kabisa kwamba watu wamewakataa, sio mwanachama wetu. Wapemba wamewakataa, Wazanzibari wamewakataa. Said Issa na wenzako mmeamua kujizima data na kuleta kesi hii batili na haramu. Safari hii kama alivyosema mwanasheria mkuu wa chama, mnalitafuta jambo hili mtalipata. Hiki ni chama kikuu cha siasa na hatuwezi kukubali mambo ya hovyo hovyo, kuchezea chezea, tupotezewe muda. Na sisi kama viongozi wa chama kikuu tumesema hatutakubali kabisa kuyumba kwenye ajenda yetu ya msingi. Tunajua nyuma ya kesi hii lengo lake ni kutupotezea muda, kutuvuta shati chini, ili tusiende kwenye uelekeo wa shughuli ya kisiasa tunaotakiwa kuifanya. Niwahakikishie Watanzania na wanachadema wenzangu, hatutayumbishwa kabisa. Tuna uzoefu wa mapambano haya mahakamani na kila mahali. Kwa hiyo tutavipigana vita hivi sawa sawa, na hakika tutashinda, na hatutapoteza uelekeo wa ajenda ya msingi ambayo taifa hili inahitaji kulisikia. Tunahitaji Lissu aachiliwe, aje aungane nasi kwenye mapambano ya kudai mabadiliko ya katiba katika taifa hili. Hatutayumba kwenye hoja hiyo ya msingi. Tutapigana vita mahakamani kupitia mawakili wetu, na hatutayumbishwa kabisa na hawa vikaragosi wachache walioamua na kubali kutumika. Wamejizima data wakidhani wanaweza kutupotezea lengo. Hatutayumba asilani, na Mungu yuko upande wetu. Hiki chama kinabeba kusudi la Mungu. Kwa hivyo sisi hatutayumbishwa na wala hatutakatishwa tamaa na ubatili huu ambao watesi wetu wanataka kutuletea. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo ninakusudia kuliweka mbele yenu Watanzania ni kuhusiana na matamshi ambayo hivi karibuni yalitolewa na anayejiita Shehe Mwaipopo. Matamshi batili kabisa, mabaya, yenye hatari kwa usalama wa taifa letu. Ieleweke wazi kabisa, sisi kama chama na Watanzania wote, neno maandamano halijawahi kuwa neno haramu. Maandamano haijawahi kuwa dhambi. Maandamano haijawahi kuwa jambo baya. Kwa hivyo narativu zinazotengenezwa na watu mbalimbali ambao wanasukumwa na mifumo kuonyesha maandamano ni jambo lenye unajisi, ni narativu za uongo na za kutisha watu na kuliingiza taifa katika taharuki. Maandamano halijawahi kuwa neno lenye unajisi, ni jambo lipo katika katiba yetu, katika nchi yetu, na watu huwa wanafanya maandamano, na sio mara ya kwanza au ya pili au ya tatu au ya ngapi chama chetu kimekuwa kinafanya maandamano. Na katika historia zote maandamano yote ambayo tumekuwa tunayaratibu sisi tukiwasiliana na kutoa taarifa kwenye mamlaka, tumekuwa tunayafanya. Sasa wameibuka vikaragosi wachache ambao bila shaka nyuma yake wapo watu au mifumo wakiwasukuma wafanye mambo hayo, na maneno ambayo wamekuwa wakiyatoa aidha kwa kujizima data ni maneno ya mwenda wazimu kabisa. Ninukuu neno hili ambalo limesemwa Na huyu anayejiita katibu wa Baraza la Habari la Waislamu nchini Tanzania, Sheikh Mwaipopo, akisema maneno haya kwamba yeye Sheikh Mwaipopo ana kikosi kwa jina la Mbwa Mwitu, ambapo ameeleza kuwa kikosi hicho kimejipanga kupambana na waandamanaji ikiwemo kuwatambua na kuwafuata majumbani kwao vinara wanaohamasisha maandamano. Amesema hivi, wao na kikosi chake cha Mbwa Mwitu wanaohamasisha watakapofuata manyumbani mwao, nitumie exactly neno alilolisema. Amesema watawatahiri bila ganzi. Haya maneno sio maneno ya kuachwa yapite kiholela holela namna hii. Ni maneno yanayoweza kusemwa na mwenda wazimu tu aliyejizima data, kwamba una kikosi cha mbwa mwitu. Ninalisii leo jeshi la polisi, afande IGP Camillus Wambura, Sheikh Mwaipopo ndani ya masaa 72 akamatwe, akamatwe mtu huyu. Ana kikosi ambacho kimejiandaa kufanya mambo ya kijinai katika taifa hili. Tuna ushahidi na taarifa zinazoaminika kabisa. Kuanzia juzi, baadhi ya watu ambao ni sehemu ya kikosi cha mbwa mwitu wanapita kwenye nyumba za viongozi wetu na watu wetu, wanabandika mabango ya tarehe 7 Julai. Picha tunazo hapa za watu wanapita kwenye nyumba za viongozi ili watimize lile lengo la kuwadhuru watu wetu, wakiwaunganisha, kwa sababu ndicho walichokisema hapa Sheikh Mwaipopo, watawafuata majumbani mwao, watawatahiri kwa maneno yake. Maneno ya hatari sana haya, maneno ya hatari sana yanayoonyesha kuna njama imepangwa na watu walioko nyuma yake, na Sheikh Mwaipopo anatumika sasa kama kikaragosi ili watimize azma mbaya dhidi ya viongozi wa Chadema, dhidi ya wanachama wa Chadema, kwa kuwasingizia kuratibu na kuhamasisha maandamano. Irejewe hapo awali, baadhi ya mashehe akiwemo huyu Mwaipopo waliwahi kutoa taarifa kwa umma kwamba wana kikosi cha watu na wako tayari kuchinja watu. Haya maneno yangetolewa na kiongozi wa Chadema leo, haya maneno mimi ningesimama hapa niseme tutachinja watu au tuna kikosi cha mbwa mwitu, tuko tayari kwenda kukamata watu na kupiga watu. Mimi ninaamini kina Fande Mafwere hawa, kina IGP Camillus, mngetugeuza slesi nyinyi, mngetucharanga vipande vipande nyinyi kwa maneno hayo. Lakini leo huyu bwana amejizima data, anatoa maneno ya uenda wazimu kabisa. IGP Camillus Wambura, masaa 72 huyu Sheikh Mwaipopo huyu akamatwe kwa sababu ana kikosi hatari cha mbwa mwitu ambao wamejipanga kufanya uharamia kwa watu. Kama nilivyosema hapo awali, maandamano sio dhambi na hatuliogopi kulisema neno hili, na Watanzania tusiliogope kulisema neno hili. Sisi tumesema wazi, tutakapoyaandaa na kuyapanga maandamano yetu sisi tunajua utaratibu. Tutatoa taarifa kwenye mamlaka, tutaeleza yanaanzia hapa, yanaishia hapa, na ujumbe wetu utakuwa very clear. Itakapofika tutatoa taarifa. Hayo mengine yanayoandaliwa, tunaisii serikali, msiweke pamba masikioni, wasikilizeni hao watu, wasikilizeni, msipuuzie Watanzania. Huenda wanahoja, wasikilizeni, lakini kwa sababu mmeweka pamba masikioni, mnaweza kujikuta mnaliingiza taifa hili katika hatari kubwa. Wasikilizeni. Tutakapoandaa ya kwetu, tutatoa taarifa na tutaeleza tutaandamanaje. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, sambamba na kauli za kipuuzi kama hizi, tumekuwa kwenye operation na tumekuwa tukipandisha bendera kwenye vizimba. Ni utaratibu wa kisiasa kabisa, sio jambo geni. Unapofanya siasa, watu wanajenga vijiwe, tunapandisha bendera, na tupo kwenye operation.
Tunataka nchi nzima kwa mwitikio unaoelekea, tunataka nchi nzima iloane, ielee kwenye bendera za chama, na watu wanataka na wako tayari. Sasa kumeibuka tabia ambayo inafanywa na wahuni wengine, tumewatambua ni vijana wa UVCCM, wanavunja vile vizimba vyetu ambavyo vingine vinakuwa vimejengwa kwenye maeneo ya wanachama wetu, maeneo binafsi kabisa, wanaingia na kufanya uhuni huu. Na tumetoa taarifa hizi polisi kwenye maeneo kadhaa. Vizimba vyetu vimekuwa vinavunjwa na wanachama wetu wamekuwa waungwana, wakitoa taarifa hizi polisi, wakitoa picha kwenye mitandao. Tumelaani uhuni huu wa kuvunja vizimba vyetu, kuchoma bendera zetu. Ni kinyume kabisa na sheria, ni kosa la jinai ambalo adhabu yake ni faini au kufungwa jela. Jambo hili tumelizungumza mara nyingi na hata viongozi kwenye mikutano yetu wamelisema. Again, jeshi la polisi, tafadhali sana mtusikie, tunaongea kiungwana, kwa sababu siku zinakuja wanachama wetu tutaomba msilalamike tena na wala msiposti tena vizimba vyetu kuvunjwa. Ifike wakati sasa tuwaache wao ndio waanze kuposti na kulalamika vizimba vyao kuvunjwa na wahuni wao ambao watakuwa wanafanya shughuli hizo. Hatutalalamika tena. Hivyo jeshi la polisi, tafadhali, tumetoa ripoti mara kadhaa, tunakusihi Afande Camillus Wambura, jambo hili hatutaki kuliona linatokea katika taifa letu. Tufanye siasa nzuri, siasa ambazo tutaongea kwa hoja na kila chama kiwe na uhuru wa kueneza chama chake kama jinsi ambavyo sisi tunaeneza kwa kuwa na vizimba katika miji yetu. Na jambo la mwisho, nichukue fursa hii kama chama kulaani kitendo cha mwanasheria na mwanasiasa wa Kenya, wakili Mama Martha Karua. Siku ya jana alikuwa akielekea Uganda, Kampala, na alipofika katika uwanja wa Entebbe alizuiliwa kuingia. Tunafahamu Martha Karua anaongoza jopo la mawakili kumtetea Dr. Kizza Besigye, mwanasiasa ambaye ameshikiliwa, yupo nguvuni kwa zaidi ya miaka miwili sasa. Lakini pia anamtetea wakili Lukwago ambaye naye alitiwa nguvuni. Alipofika uwanja wa Entebbe alizuiliwa kuingia. Jambo hili limetufedhehesha sana. Tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka jana, Mama Karua alizuiliwa kuingia Tanzania. Alikuwa akija kufuatilia kama observer tu kwenye kesi ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa sisi kama sehemu ya jumuiya kwenye mtangamano wetu wa Afrika Mashariki, tunalaani sana kitendo hiki ambacho tunakiona kinajenga mwendelezo wa kuharibu mtangamano wa jumuiya ya Afrika Mashariki. Leo ni kwa mwanasheria, huenda siku zijazo mobility ya madaktari ikazuiliwa, mobility ya waandishi wa habari ikazuiliwa, mobility ya wahandisi ikazuiliwa. Hatuhitaji. Jumuiya ya Afrika Mashariki ni jumuiya imetengenezwa ikisema hivi ni jumuiya kwa ajili ya watu na inawahusu watu, sio summit club ya viongozi wakuu katika jumuiya yetu. Jambo hili tunalilaani, na kama chama tumetoa taarifa rasmi ya kuunga mkono wanaharakati, wanasiasa na taasisi mbalimbali kupinga kitendo alichofanyiwa Mama Martha Karua, na tunasihi mamlaka ziachane na hichi kitendo cha kubagua na kutengeneza sababu za kijinga. Martha Karua alipokuwa deported mwaka jana mwezi wa 5, serikali ya Tanzania haikutoa sababu yoyote na ikapelekea Martha Karua pamoja na David Maraga, former Chief Justice, wakafungwa kesi mahakama Afrika Mashariki. Sambamba na jana, serikali ya Uganda haijatoa taarifa yoyote ya kwa nini watu hao wamezuiliwa. Tunalaani, tunapinga na tunasema tabia hii ikome mara moja. Jumuiya ya Afrika Mashariki na watu wake tumeingiliana, na tusitengeneze sababu zozote za kuvuruga huu mtangamano wa watu ambao tupo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na mwisho nimalizie kwa kusema kesi hii itaitwa tena Tarehe 6, tarehe 6 mwezi wa 7, tarehe 6 mwezi wa 7, ninawasihi Watanganyika, Watanzania wote, Wazanzibari, Pemba na Unguja, tarehe 6, tarehe 6, narudia tena, Watanganyika, Wazanzibari, Pemba na Unguja, tarehe 6 tuweke historia katika ukumbi huu wa mahakama. Tuje kwa wingi, tujae hapa uwanjani kama kokoto. Huko kwenye vyumba pakijaa, tukae hapa nje, tuje kwa wingi. Huu ni wito kwa wanachadema na Watanzania wote. Tarehe 6 tuje tufuatilie kesi hii na tutoe ushahidi kwamba ninyi vikaragosi ambao mmekubali kutumika na mfumo, hatuwataki, hatuwapendi, na hicho mnachokifanya ni batili na unajisi kwa chama chetu na kwa taifa letu. Mungu awabariki sana. Tukutane tarehe 6 mwezi wa 7.
Ni Amani Golugwa, naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara, akizungumza na wanahabari nje ya Mahakama Kuu mara baada ya kesi ya mgawanyo wa mali kuahirishwa. Golugwa pamoja na mambo mengine amelitaka na kulisihi jeshi la polisi ndani ya masaa 72 ndio limemtia hatiani Sheikh Mwaipopo kutokana na kauli ambazo ameendelea kulitoa hivi karibuni alivyokuwa anazungumza na waandishi wa habari. Kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania, masijara ndogo ya Dar es Salaam, Joseph John, Joex News, Dar es Salaam.